Hello Tanzania, mimi naitwa Mr. Ndemi about thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Karibu tena kwenye Business Battle, bata fulani la uhakika, na leo nitazungumza na mmoja kati ya wamama au bibi yetu ambaye amejikita katika uzalishaji wa unga wa mayai. Sijui kama umewahi kusikia. Kama hujawahi kusikia kama mimi, basi kaa hapo uweze kujua kuhusiana na unga wa mayai. Karibu sana. Hello.
Habari za jioni.
Aise, salama kabisa, kwema.
Kwema baba, karibu.
Asante sana. So kuna vitu tulitaka kuvijua kutoka kwako kwa sababu tumeshtushwa sana na ubunifu ambao unaufanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio, hivi wazo la kutengeneza unga wa mayai lilikujaje yani kwenye kichwa chako?
Ukilinganisha na umri, manake umri watu ndio unawatisha. Huyu bibi kizee huyu tena imekuwaje?
Ndio.
Sasa nawaza mambo makubwa.
Kwa kweli unawaza vitu ambavyo kila mtu ambaye nilikuwa nikimuuliza kwenye saiko yangu kwamba umeshawahi kusikia unga wa mayai, anasema hapana. So nikasema hapana, huyu lazima tumtafute atuambie imekuwaje, yani umewaza nini na ilikuwaje hilo wazo wewe ulilipata wapi?
Asante sana.
Ndio.
Mimi ni mjasiriamali, sio wa muda mrefu sana.
Ndio.
Zaidi nilianza kusogea kwenye ujasiriamali mwaka 2021.
Ndio. Ah, okay.
Kwa hiyo nilivyosogea, nilishiriki mafunzo yaliyoandaliwa na Mbeya City Council ya kufundisha wajasiriamali wakufunzi walitoka Morogoro.
Ndio.
Nikajifunza mambo ya batiki na usindikaji wa vitu vingine.
Ah, okay.
Japo mambo ya usindikaji nilishawahi kujifunza zamani nikiwa chuoni. Mimi na certificate ya maendeleo ya jamii.
Ah, okay, safi sana, safi sana.
Sasa enzi zile syllabus haijazibadilisha, tulikuwa na food science na nilikuwa naifanya vizuri. Kwa hiyo idea hizo, kwa hiyo nilivyoona sasa kwa umri huu napoelekea kuchoka, kwa sababu na miaka natafuta 70, hebu nibuni mradi.
Hey,
Mbona kina McDonald tunawasikia wakitajirika wakiwa wazee?
ni kweli, ndio.
Sasa why not fish? Kwa hiyo wakati napenda sana kugugogugo vitu kwenye simu, kwa nikaja nikamkuta mwanamke mmoja ana process, lakini alikuwa na process kama vile ya kutumia nyumbani, kajiko kake kadogo.
Ndio.
Ehe, na mimi nikaona kwa nini na mimi nisifanye hivyo hata hicho kwa kidogo. Lakini baadaye nikawa mwaka jana niseme mwaka juzi, niliomba kujifunza namna ya kutoka kwenye ujasiriamali kuwa mwekezaji.
Ndio.
Niliapply kwenye mradi program ya WCW ambayo inaendeshwa na Mama Graca Machel. Kwa hiyo nika-apply mwaka juzi, mwaka jana Januari, wakani email.
Ndio.
Kwa wakati wanafanya orientation, yale malengo yao walionayo walivyoeleza kwamba wao kusudi lao wanataka kuendeleza akina mama na mabinti kutoka kwenye ujasiriamali kuwa kwenye uwekezaji.
Ndio. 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 Yaani kweli ni process nzuri.
Na wanasema wakikufundisha wanatamani baada ya miaka 5 uwe ni mwekezaji mkubwa unayeweza kuzalisha ajira ya watu wasiopungua 2,000 na wewe mwenyewe ushike hela isiyopungua bilioni 5.
Ah, okay, safi sana.
Umeona, panatisha bilioni 5. Lakini mimi nilivyowasikiliza nikaona hivi kweli mimi siwezi. Nikaikumbuka ile sasa idea yangu niliyoiona mwaka ule kwamba mwanamke mmoja anasindika.
Ndio, yes, yeah.
Nikaona sasa, na nikawaambia wakati najitambulisha, nikasema nilikuwa natengeneza batiki na sabuni za maji. Sasa kwa masomo yenu haya mmenitia nguvu, ila idea yangu naanzia kwenu kuimplement.
Okay.
Kwa basi ndio mwaka jana nilianza kusoma hiyo program, nilianza Januari. Kwa kile ninachojifunza nikawa naingia kwenye implementation. Kile wanachonifundisha kwa mwaka jana hiyo hiyo nikaenda kwenye, kwa sababu nilikuwa na BRELA lakini nilikuwa naonyesha batiki na sabuni. Kwa nikaenda nikaongezea product ya egg powder na matunda na vegetables.
Ah,
Maanake ndio nasoma sasa ili niendelee kujua, nipate maarifa namna ya kusimamia biashara.
okay, safi.
Baada ya hapo nikafanya na experiment, nikawa sasa nahangaika mashine. Mashine ni shida kwa sababu ni idea mpya, kupata mashine ambayo ndio recommended ni ngumu sana, na mpaka sasa bado sijaipata. Kwa unavyovifanya nabahatisha. Sasa hivi ofisi yangu nimeiweka Mbeya Food Park, lakini mashine iliyopo Ibreta sawa inafanya kazi, lakini not friendly kwa lengo lile niliyokusudia. Kwa ilifika mwaka jana mwezi wa 9 niliamua kumodify incubator yangu moja ili nione kama inaweza ikakausha, na nikaimodify ikawa inakausha vizuri mno kuliko hii tena ya kiwandani.
Ndio.
Sasa kwa sababu kitu lazima kiwe recommended, maana unakosa nguvu nacho.
Okay, safi.
Sasa hivi ndio najaribu kuhangaika kutafuta wafadhili, aidha waninunulie mashine. Kuna ambao nilishapata proforma invoice.
Ndio.
Nina proforma mbili, nina mashine ndogo ambayo naweza nikaanzia, ambayo kinunua complete inafika milioni 7, lakini mashine yenyewe inayotakiwa kwa ajili ya egg powder, mahali ambapo niliongea nao wakasema naweza katengeneza, ambayo ile ndiyo yenye sifa hasa 100%, gharama yake ni milioni 124.
Ndio. Sio mchezo, ni pesa nyingi lakini
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniumiza kichwa na siwezi kukata tamaa, ndio najaribu kufikiria nifanye nini ili nifanikiwe.
ndio.
Kwa hiyo namna hiyo ndio nimefika hapa, na sasa hivi hii line ina WhatsApp, nikutumie baadhi ya pakeji zangu nilivyozipaki kwa sasa. Nilianza mwaka jana na pakeji za experiment, nikapeleka kwenye maonyesho mwezi wa 5 ya Mbeya Expo, watu product wakaipenda, nikapokea feedback nyingi tu.
Ndio. Ndio.
Kipindi hicho nilipeleka mayai ya kisasa, wakanishauri ni process na mayai ya kienyeji. Nikaambia nilikuwa na hofu na bei, kwa sababu mayai ya kienyeji bei iko juu, ukisha process kwa sababu yana shilingi, namna ya kuuza na packages zake sio package za kawaida.
Yaani kweli ni kweli.
Hii kwa hiyo itabidi nilifanyie kazi katika hilo. Pia walinishauri lebo iliyokuwepo haikuwa rafiki na product, nayo sasa hivi nimeifanyia kazi.
Ndio. Safi na
Kwa lebo nilionayo ni nyingine.
ndio.
Kwa sasa hivi sasa ndio nimefika sasa pale kwa kusema nataka sasa kufanya kazi. Maanake mwaka jana nilikuwa na maandalizi. Sasa hivi ni mwaka mmoja toka nimeanza kusoma experiment na kufanya hayo mengine na kuniwezesha kuingia sokoni.
Okay. Okay, safi. Na ni matumizi ya huo unga ni yapi?
Matumizi yake, kitu cha kwanza ni chakula kama tulivyozoea.
Ndio.
Sasa kwa kuwa tumeshaigeuza kuwa powder, ndio wakati wa kutumia inabidi mtumiaji apime kipimo anachoona kinamtosha kati ya kijiko kimoja au vitatu. Mwanzoni nilikuwa naweka ratio ya maji, nikagundua mayai yanatofautiana. Ile ratio kuna mahali ina fit, kuna mahali haifit.
Okay.
Kwa kwenye pakeji zangu nimeweka maelekezo kwamba weka maji kidogo kidogo mpaka utakapoona uzito unaridhisha, siwe mzito, na kwenye ile yai tuliyolizoea uwe mwepesi kuliko lile yai. Alafu acha uyeyuke kwa dakika zisizopungua 5.
Okay.
Zikizidi sio mbaya, utaona ukikoroga uzito unaongezeka na rangi inakuja ile ile ya yai bichi.
Okay.
Labda tu hapo cha kuzingatia ambacho sijaandika kwenye lebo, ila leo kwa sababu tunaongea kwamba ni nzuri ukitaka ukaange itoke chapati vile tulivyozoea, utumie frying pan ile ambayo imezoeleka kukaangia kila wakati, tofauti iliyopo.
Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza, kwa unaweza ukakaanga namna hiyo ukala, au ile tunaokaanga tunaweka viungo, kila mtu na kiungo chake anachokipenda, nayo inaruhusiwa. Sasa tulichoongezea zaidi hapo ni kwamba sasa imekuwa ni supplement.
Ndio. Okay.
Unaweza kutumia kwa watoto kwenye uji, unaweza ukatumia kwa wazee, unaongezea kwenye chakula chake, labda umempikia ndizi, umepika viazi, ukamwekea kama mboga atakula.
Ndio.
Pia hapo ni rahisi ukampa mtu package akamove naye.
Yaani kweli.
Mgonjwa yuko hospitalini wanampelekea uji, unamwekea package yako pale. Wakimpelekea uji anatanguliza kwenye kikombe kama uji una joto la kutosha, ukishafunikwa na lile joto, ukikoroga ile temperature inatosha kabisa, kwa sababu yai sio bichi, tulishalikausha. Ingekuwa bichi tungesema yale madhara ya mayai yatamkuta. Kwa mpaka hapo mayai haina madhara yoyote.
Okay, na ladha inabaki ile ile ya yai kama tunalokuwa.
Ladha ni ile ile, ila sasa unapokaanga kunukia kumeongezeka. Kwa shida kwa majirani unapokaanga.
Okay.
Mwaka jana kwenye maonyesho nilifanya demo nikakaanga.
Ndio. Ndio.
Nilipokaanga mpaka tenti la 4 walikuja wakasema, bibi, tumesikia umekaanga mayai, tumekuja kuonja.
I say
Kuna mmoja alitoka nje ya geti akasema, bibi, nikiwa getini nimesikia harufu inanukia. Huko hapo wakati ile bichi alinukisha sisi.
I say kweli safi sana.
Mama yangu, nafurahi sana kusikia yani unakuwa ni mama mwenye umri mkubwa lakini bado unapambana.
Ndio.
Sijui unawaambiaje vijana ambao wanakusikiliza, labda mabinti wanaokusikiliza sasa hivi au ambao watakusikiliza, unawaambiaje kuhusiana na kujituma na kuwa wabunifu kwenye vitu mbalimbali kama hivi ambavyo mnafanya nyie?
Mimi nadhani niwasisitize, siwashauri wala siwaombi, kwa sababu mafanikio yao, afya yao, kila kitu kinawategemea wao wenyewe.
Ndio.
Hakuna mtu atakayekuja kuwafanyia. Kadri unavyofanya kazi, akili inakuwa active. Kadri unavyofanya kazi, mwili unakuwa imara. Pia kazi wasisubiri ya kutazamia kukopi na kupesti. Ile akili Mungu tu aliyompa, anaweza kufikiria jambo, kufanya jambo tofauti na watu wakalikubali.
Ni kweli.
Kama mwaka jana toka nimebuni mimi haya mayai, kila kwenye maonyesho kiongozi wa zamu akuja kutembea, pia kuna sehemu kuna egg powder, wanatamani kuja kuiona.
Ya kama mimi yani nilivyosikia hivyo nilitamani sana nijue hiyo kwanza wanaiandaaje, na natamani kusikia historia yako basi kwa ufupi tu ya maisha yako before hujafanya hivyo hadi sasa hivi ulipofika hapo na wapi unataka kwenda, kwa ufupi tu.
Historia yangu inachekesha kidogo.
Ndio.
Bahati mbaya ulikuwa nifahamu, inawezekana ushakutana na profile zangu huko, lakini fahamu kwamba ndio huyu.
Ndio, yeah.
Mimi historia yangu katika uzao wa familia yangu, mimi ni mtoto wa tatu, lakini kwa wadada mimi ndio mkubwa, kitu cha kwanza, na certificate tu ya maendeleo ya jamii.
Ndio. Ndio. Oh.
Labda cha kushangaza, utukutu wangu ulianza siku nyingi. Mimi ni mwanamke wa kwanza Eastern Central Africa kuchezesha mpira wa miguu.
Okay, safi, nafurahi sana kusikia hivyo.
Mimi ndio mwanzilishi wa soka la wanawake Tanzania.
I say nimefurahi sana
Na mwaka juzi Waziri wa Gwajima aliniita kunipa tuzo, na tuzo lile katika maneno aliyoandika kuna neno ambalo linisisimua, limekaa kama la kiroho zaidi.
Ndio.
Waliandika you are a barrier breaker, wewe ni mwondoa vikwazo.
Ah, okay, safi.
Na hiyo lilinitia moyo sana na ikanipelekea kusimamia maono yangu ya kutengeneza hii powder.
Na
Na tukiacha hivyo, nilikuwa mtumishi wa serikali ya halmashauri ya jiji la Mbeya.
okay.
Nimestaafu 2017. Kwa baada ya kustaafu ndio maana nikasema sio mkongwe kwenye ujasiriamali.
Ah, ni kweli.
Baada ya kustaafu, ingawa nilikuwa mdhaifu kidogo, nikajiuguza uguza, ndio nikaanza hii sasa idea ya kwanza mjasiriamali.
Lakini
Ndio maana nawatia moyo akina mama na mabinti.
Ndio.
Unaweza ukapitia challenges nyingi. Challenges igeuze kuwa fursa.
I say kabisa kabisa. Yani
Ndio. Challenge igeuze kuwa fursa na kuwa makini na wanaokushauri.
na yani kweli.
Ukiona mtu anakushauri na ukatisha tamaa, achana naye.
Tafuta mtu mwingine ambaye atakwambia vitu.
Hiyo ni roho nyingine, hiyo ni roho ya kipepo. Mimi nimeokoka, ni roho ya kipepo hiyo. Ila ukipata roho inayokutia moyo, anayo kila maono yako ulionayo anakusaidia kusimama nayo, huyo ni rafiki wa kweli.
Hakika. Ndio. Kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa ufupi ndio hivyo.
Bana, mimi nimefurahi sana kuzungumza na wewe. Kwa kilichonivutia zaidi ni hiyo kusikia unga wa mayai. Nilikuwa sijawahi kusikia kwenye maisha yangu.
Ndio.
Na imani na
Tanzania mimi ni mtu wa kwanza. Mimi ni mtu wa kwanza. Siku nilivyoenda TBS ili wanipe taratibu zao, walishangaa. Hata nilivyotoka pale wakawa wananipigia simu huko njiani, hawanielewelewi kama nimeenda kwa vuruga.
na unatakiwa upate sapoti kubwa sana kwa kila ambaye anasikia ili
Amen sana. Nahitaji sana na kuanzia sasa ndio nayo tamani munisaidie kupata watu wa kunisapoti.
amina sana. Na imani kabisa wadau wanaweza wakajitokeza na kukusapoti.
Amen.
Hizi taarifa zinavyozidi kutambaa ndio watu watavozidi kujitokeza na kukushika mkono.
Amen. Asante sana.
Ningetamani utuwekee namba yako ya simu kama hautojali, kwa wale ambao watakuwa na kitu cha kuongezea kwenye idea yako au kuja kusupport kwenye idea yako ili waweze kuja kukuunga mkono.
Ndio. Ndio. Mimi namba yangu ambayo iko hewani muda wote ni line ya Airtel 0784 44 60 35. Napatikana Mbeya mjini kwenye kiwanda kilichojengwa na halmashauri ya jiji kwa ushirikiano na TASOPA na AgriConnect.
Ndio.
Kwa hiyo ofisi yangu iko hapa na kazi zangu nafanyia hapo Mbeya Food Park.
Okay, safi. Na watu wangetamani kukufahamu, labda unaitwa Madam nani, kwa sababu tumeanza na tulikuwa yes.
Asante sana. Mimi naitwa Mama Elizabeth Mwanguku Kalinga, ni mwanzilishi wa biashara yangu, na biashara yangu kwa sababu nimeisajili tayari na ina leseni. Jina la biashara ni Elimka Enterprises.
Na imani kabisa watu wengi wataelimika kupitia wewe na watajifunza vitu vikubwa, na umebeba kitu kikubwa sana, kikubwa sana.
Amen. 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 Asante sana.
Na imani tutaendelea kutafutana pale tutapokuwa na kitu chochote cha kukuuliza mama yangu.
Amen. Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu bwana, tujenge Tanzania yetu, tutembee kwenye maono ya mama yetu. Mama yetu anafanya kazi nzuri, na sisi huku chini tumtie moyo kwa kufanya vitu kama hivi.
Ni kabisa, na hili jambo ni kubwa sana unalolifanya, na imani siku moja tutalisikia.
Najua hata siku mama akilisikia atalishangaa, atasema huyu sasa bibi.
Kabisa, kwa age ya miaka 70 unafikiria vitu vikubwa kama hivi, sio mchezo, sio?
Sawa kabisa, maanake ndio nakaribia 70.
Okay. Safi sana. Yaani hapo vijana tunatakiwa tujitafakari mara mbili.
Ni changamoto hiyo, ni changamoto.
Ukiona kijana hataki kupambana wakati watu wenye umri wako mnapambana na mnawaza vitu vipya.
Na vinaonekana mbele za watu. Na pia bila kusahau, kwa sababu nayo ni fursa, pia na product ya karoti ya unga, pia na matunda makavu.
Ndio. Ndio. Safi.
Maanake najali shelf life ya vitu tunavyovitumia, ili vitu visiharibike mashambani, visiharibike sokoni. Tunachukua, tunavisindika ili vipate kukaa muda mrefu. Pale vinapoadimika, wanavipata vile vikavu, wakienda kuvitumia vinakuwa fresh.
Kabisa kabisa. Hilo ni jambo zuri na
Wengine wanatumia kama snacks hivyo hivyo, wengine kama kwa mfano ukikausha maembe au nanasi, kwa sababu tunakausha kutumia solar dryer na hydrators.
ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo mtu akienda kutumia, ukirudisha kwenye ubichi, inakuwa mbichi, mtu hawezi kuamini kwamba ilikuwa kavu kama mayai yanavyokuwa.
I say, yani mnafanya vitu vikubwa sana, vikubwa sana.
Amen.
Na imani tutazidi kuongea mengi zaidi kila tutapokuwa na nafasi.
Amen. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Amina sana mama yangu. Haya, tukutakie jioni njema.
Asante sana na nyie kwenu.
Asante sana ise.
Amen. Asante sana.
Haya. Yes Tanzania, huyo ni mama ambaye amekuja na bidhaa yake au idea yake ya kutengeneza unga wa mayai. Nadhani ni kitu kipya kwenye masikio ya watu wengi sana, hususani hata mimi. So ukiwa karibu na Thejinnaz platform, hivi ndio vitu ambavyo utakuwa unavipata au unakuwa unavisikia au kuwajua watu ambao wako ndani kabisa, lakini wana idea kubwa, wana bidhaa nzuri, wana vitu vizuri, lakini hawapati nafasi ya kusikilizika sehemu kubwa. So sisi tunawapa support hawa watu. So kama na wewe una bidhaa yako ya tofauti kabisa na ungetamani tuweze kuizungumzia, unaweza ukatucheki kupitia namba yetu ya simu ni 0653 28 38 90. Tuambie una kitu gani cha maajabu ambacho Watanzania wakisikia kinakuwa na utofauti kama alivyotuletea bibi yetu huyu bidhaa hii hapa. Maana sio mchezo, ni kitu ambacho ni kipya kwenye masikio yangu. Sijui kwako wewe unasemaje? Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform.